Kama bado hujasubscribe account yetu ya YouTube ambayo tunaitumia kama Taarifa Africa TV, time ndo hii hapa sasa hivi. Chukua uamuzi wa busara uweze kusubscribe, uwe karibu na huduma zote zilizokuwa bora. Karibu sana kwenye Insta post. Mimi naitwa Gwamodizo all the way kutoka Taarifa Africa TV. Ebana, kitu kikubwa ambacho kina rotate pale kwenye mchongo wa Instagram ni show ya Mnyamwezi Harmonize ambayo ilikuwa inapigwa pale mkoani Mbeya. Michongo ya jana au time za jana pale. Of course watu wanaelewa kwamba tukizungumzia Harmonize tunamzungumzia mshikaji ambaye amekulia kwenye rebo ya WCB. Juzi kati alikuwa na show yake pale mkoani Mbeya, vitu kaa hizo. Sasa kupitia akaunti yake ya Instagram ambayo ina waumini zaidi ya milioni 4,900,000 mpaka sasa hivi. Huyo ndo mshikaji Harmonize na amewafollow watu 880 kupitia akaunti yake ya Instagram. Sasa jamaa alikuwa na show kule mkoani Mbeya, vitu kama hivyo, akaweka utaratibu sawa wa vibali, yani ile kisheria kila kitu kikakaa sawa. Sasa yuko hotelini hivi anakuambia mishale ya saa 3:45 niko hapa tu Ihimbe hoteli Mbeya nikijiandaa kwenda uwanjani kwa ajili ya show yangu. Sasa akiwa anajiandaa anashangaa kwamba uwanjani gari za polisi zikiwa mingi sana na kuzuia hiyo show kwa madai kwamba hayo ambayo ameyazungumza Mnyamwezi Harmonize, hata yeye mpaka sasa hivi haelewi kwa nini show yake ilizuiliwa, na kati show makubaliano ya kibari show ilikuwa inakwenda mpaka saa 6 kamili za usiku. Sasa jamaa ameposti waraka fulani hivi kupitia akaunti yake ya Instagram akieleza kwamba juu ya jeshi la polisi ambalo linahusika na ulinzi na usalama eneo zile pale za Mbeya kuzuia show yake, na kati show iko kwa kisheria zaidi. Sasa anashindwa kuelewa kwa nini imekuwa hivi, na amewaomba radhi pia wakazi wa Mbeya pamoja na mashabiki zake kupitia akaunti yake ya Instagram kwa kile ambacho kimetokea pale Mbeya. Show ilikuwa kubwa sana, raia walikuwa wengi wakisubiri huduma kutoka kwa Harmonize, lakini jeshi la polisi limesema hapana, hii show izuiliwe. Sasa mimi sijui, wala wewe ambaye unaendelea kunisikiliza na kutazama Taarifa Africa TV, huenda pia ufahamu kama ilivyokuwa kwangu kupitia akaunti ya Instagram ya Mnyamwezi Harmonize_TZ, anaitumia hivyo pale, ametumia ukurasa wake wa Instagram kupushi baadhi ya maneno ambayo nimekusomea kwa ufupi sana, lakini ameeleza vitu virefu sana humo ndani. Sasa walio comment, baadhi ya watu ambao wamecomment mule ndani, kuna Mnyamwezi Moni Centrozona amesema Mungu na wanadamu, alafu akaweka emoji ya kushukuru hivi kwa saa godi. Lakini Jay Maudako anasema da jamani jamani jamani, alafu akamaliza da vitu kama hizo. Lakini Mnyamwezi P Mawenge amesema komaa mapito tu mshikaji wangu. So hao ni baadhi ya washikaji ambao wamedropisha komenti zao kwenye mchongo ambao unaendelea kumuumiza kichwa Mnyamwezi Harmonize kuzuiliwa kwa show yake pale mkoani Mbeya. Wakati mshikaji yuko hoteli hivi anajiandaa ile 3:45 kudondoka viwanja vya uwanja pale ambako ndiko anakokwenda kufanya hiyo show. Cha ajabu anakuta polisi kibao wamezingira eneo zile pale na kustopisha ile show. So anauliza ni nini shida? Baadaye tutapata majibu pia kupitia huko huko Instagram post, tutaelewa jeshi la polisi pale Mbeya ambalo linahusika na ulinzi na usalama, kwa nini walistopisha show ya Mnyamwezi Harmonize. Mimi naitwa Modizo kutoka Taarifa Africa TV na hii hapa ni Insta post. Endelea kusubscribe, kulike akaunti zetu mbalimbali Instagram na Twitter, tunatumia Taarifa Africa TV.